Tuko
Tuambie namna ambavyo msimu ulianza kwako ukiwa ndani ya Dodoma Jiji, lakini katikati ya msimu ukaelekea Azam FC, na maisha yakoje ndani ya kikosi cha Azam FC?
Hali yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nilianza msimu nikiwa Dodoma Jiji, lakini leo namaliza msimu nikiwa na Azam FC kwa sababu moja ya kitu ambacho nilijiwekea malengo kabla ya msimu, katika malengo yangu mojawapo nilikuwa ni kwamba nipambane ndani ya msimu huu, chochote ambacho kinaweza katokea ni move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo ambalo nilikuwa nimejiwekea mwanzoni limetimia. Kwa hiyo namshukuru, nilianza Dodoma Jiji, leo niko Azam FC. Sio jambo dogo, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na namshukuru Allah, nimeanza maisha mapya nikaa na Azam FC. Kuchukua muda mrefu kuzoea mazingira ya Azam FC, nyie ni mashahidi. Nimeenda kama kijana mdogo, lakini leo naamini kwamba kwa kile ambacho nimeenda kwa muda mfupi, kuna vitu ambavyo nimefanya ambavyo watu wengi walikuwa wakitegemea. Naam.
Moja ya goli ambalo lilipeleka maumivu makali kama unaweza kulizungumzia ni goli ambalo lilisawazishia timu yako dhidi ya Wekundu wa Msimbazi.
Ndio. Ndio.
Ulijisikiaje na lilileta value gani kwako?
Kwangu ilikuwa na value kubwa sana kwa sababu ni moment ambayo ilikuwa ni moment kubwa katika maisha yangu toka nimeanza career yangu hii ya mpira. Ni big moment katika mechi kubwa, tena mechi ya dabi, sio kitu kidogo, ni mechi ya dabi hasa wanaita Mzizima Dabi. Kwa na kiangalia moment ambayo niliingia nimetokea sub, na kiangalia ni ndani ya dakika chache sana, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu kanijalia nimeenda nikascore, nikabadilisha matokeo. Ilikuwa mechi kubwa sana, sikutegemea ukubwa ambao ningeweza kupata baada ya ile mechi.
Tukiwa kiwanja hichi hichi kwenye media day ukiwa Dodoma FC, uliwahi kutuambia ndoto zako ni kucheza kimataifa, na msimu huu Azam FC wanashiriki michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Umejiandaaje na msimu mpya?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, kwa sababu ndoto kubwa ya mchezaji, ili uwe mchezaji mkubwa lazima ushiriki mashindano makubwa. Leo hii nilikuwa natamani siku moja na mimi nicheze mashindano ya CAF, lakini Mungu alikuwa anasema muda wako bado, lakini leo niko Azam naenda kucheza mashindano ya CAF ya shirikisho. Kwa kwangu ni jambo kubwa sana, naamini kwamba kwa mashindano haya yatazidi kunipush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa uchache, kocha Ibenge unamzungumziaje?
Ndio. Ndio. Siwezi kusema namzungumzia sana kwa sababu kikubwa kila mtu anafahamu ni kocha wa aina gani, ni kocha ambaye ana CV kubwa sana Afrika, na naamini kwamba kwa ukubwa alionao na nadhani atatutoa kio ambacho sisi tunakuwa nacho Azam kwa miaka mingi sana. Na mimi kama mchezaji mdogo naamini kupitia mwalimu ambaye ana uzoefu, ambaye ameshafundisha wachezaji wengi, anaweza kanipush kwa namna moja kwenda namna nyingine, na mimi nika improve zaidi hapa nilipokuwepo.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki zako wana Dodoma lakini na wana Azam.
Kikubwa nawaambia mashabiki zangu wazidi kunisupport, mimi nawapenda sana, wamekuwa na mimi bega kwa bega toka nikiwa Dodoma Jiji mpaka leo niko Azam. Naamini kwamba mimi sina cha kuwalipa zaidi ya Mwenyezi Mungu atawalipa. Tuendelee kushikamana hivi hivi na mimi nitazidi kupiga hatua zaidi ya hii.